Mtazamaji wa Maelezo TV, katika kipindi cha kwanza cha Dhukuru ya Msemaji nikiwa na Dr. Hassan Abbas, msemaji mkuu wa serikali, aliuambia umma kwamba serikali imeshapeleka bodi ya mkopo zaidi ya shilingi bilioni 63 kwa ajili ya kulipia boom na ada. Tuko Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutazungumza na wanafunzi wa chuo kikuu hiki watuambie, je, aliyoyasema Dr. Hassan Abbas ni kweli ama la?
Serikali imeshatoa hizo fedha, zipo kwenye bodi ya mikopo pale. Na pale kwenye bodi ya mikopo kuna mambo haya mawili. Kuna mifumo tulianza kuiboresha kwa ajili ya kuendelea kupunguza kero ya wanafunzi kucheleweshewa fedha. Kuna mfumo wa kidigitali ulianzishwa ambao wanafunzi wameingiza alama za vidole. Kwa hiyo ukienda pale ukijisajili tu, ukibonyeza button pale kwa afisa wa mikopo kwenye chuo chako, ndani ya dakika 5 unapata message kwenye simu.
Mzigo huu
Sio message kwamba umejiandikisha, hapana, ni message ya mzigo, wanaita boom lile.
umeingia.
Mzigo, boom limeingia.
Kiongozi wa Wizara ya Mkopo pamoja na Fedha. Ninashukuru serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alituahidi tukiweza tu kufungua chuo baada ya janga hili la corona tutaweza kupata mikopo yetu kwa wakati, na amehakikisha hilo jambo limefanyika, maana baada tu ya kufanya usajili hapo hapo na Wizara ya Fedha imeweza kufanya vizuri kwamba unafanya kwa fingerprint hapo hapo unapata pesa yako. Naishukuru sana serikali kwa hilo.
Kimsingi tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kama alivyoagiza kwamba wanafunzi waweze kupata ada pamoja na mikopo yao ambayo ni bumu kwa wakati. Hilo tunamshukuru sana. Mpaka saizi tunapoongea wanafunzi wote wameweza kuingiziwa fedha zao za kujikimu pamoja na ada zao. Kwa maana mfumo ambao tumeweza kuutumia, mwanafunzi akifika tu na kufanya usajili anaweza kusaini bumu na ada kwa mfumo wa kielektroniki zaidi. Hilo swala tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais pia. Pia tunapenda kushukuru Wizara ya Afya kwa kuzidi kutupa elimu namna ya kujikinga na korona, na tunazidi kutoa jitihada hizo na kuisupport serikali yetu. Asante sana.
Nilipokea message ya elektroniki kwamba nimeingiziwa fedha za kujikimu toka nikiwa nyumbani kabla sijafika chuoni. Tunamshukuru kwa hilo. Lakini pia kama chuo kimeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali ambazo zimeelekezwa na Wizara ya Afya. Tunashukuru sana. Tukiwa madarasani tunazingatia umbali kati ya mtu na mtu, lakini katika kila hostel kuna matenki kwa ajili ya wanafunzi kunawa, kujikinga dhidi ya hili janga la corona. Kwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa pia ametutoa hofu. Kwa hatuna hofu, tunaishi kwa amani na tunaamini tutamaliza masomo yetu salama. Asante.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa serikali iliahidi kwamba itatoa fedha za mikopo na ada, na kama mwanafunzi ninapenda kushukuru kwa sababu tumezipata na ahadi yake imetekelezwa. Pia tunapenda kumshukuru kwa kuweza kutupa nafasi ya kurudi chuoni, kwa maana tumezidi kuendelea kujikinga na gonjwa hili la korona.
Kwa upande wangu napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Tanzania na serikali kwa ujumla na Wizara ya Afya. Tunashukuru kwa ajili ya kupatiwa mikopo, pesa zetu za ada na malazi na chakula kama ilivyokuwa agizo la Mheshimiwa Rais, tumezipata kwa wakati. Tumerudi chuo tukazipata siku ambayo tumefika na usajili ulivyokamilika. Pia tunapenda kuwashukuru uongozi wa chuo kwa ajili ya kutuandalia miundombinu stahiki kwa ajili ya kujikinga na gonjwa hili hatarishi la korona. Afya zetu zipo salama na tunaishi vizuri. Tunasema asante sana kwa serikali kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki Chuo Kikuu cha Dodoma.
Nashukuru sana kwa sababu hakuna kipindi ambacho wanafunzi wamepata mkopo kwa wakati na kwa muda mwafaka kama kipindi hiki. Pili, napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii sio kwa UDOM tu. Mimi kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma kushirikiana na viongozi wote nchini Tanzania kupitia taasisi yetu ya TAHLISO, tumeshuhudia vyuo vingine vyote nchini Tanzania vikipata mkopo huu kwa muda mwafaka na kwa wepesi kama kipindi hiki. Hii kipindi ilikuwa kipindi cha baraka, kipindi cha heri kwa kuona serikali yetu imetujali wanafunzi na kutupa kipaumbele katika mgao wao wa fedha 2019 2020. Nashukuru sana.